West TV.
Na mtazamaji wa West TV, Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Cameroon, na amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Simba wamelipa kiasi cha dola 200,000, yani shilingi milioni 542 za Kitanzania kukamilisha usajili huo. Msimu uliopita Ateba alijiunga na klabu ya USM Alger kwenye dirisha dogo na kufanikiwa kucheza michezo 16 akifunga goli moja na asisti 8, huku USM Alger wamepata hasara ya dola 100,000 kwani wao walitumia dola 300,000 kumpata mshambuliaji huyo. Na takwimu zinaonyesha kuwa Ateba sio mfungaji sana, badala yake anapenda kutoa asisti kwa ajili ya kuisaidia timu yake kupata mabao. Huyu ni mshambuliaji mwingine ambaye anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sports, akiwa ni mzaliwa wa Februari 6, 1999, ana umri wa miaka 25, raia wa Cameroon, akisajiliwa kwa kiasi cha milioni 542 za Kitanzania, akicheza klabu ya USM Alger ambako amesajiliwa akitokea Simba Sports, lakini pia amecheza vilabu mbalimbali pale nchini Cameroon kama DYN Douala, lakini pia PWD Bamenda pamoja na Coton Sport, zote za pale pale nchini Cameroon. Lakini pia ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na mshambuliaji wa mwisho, yani namba 9. Na usajili huu unakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambapo kocha Fadlu Davids aliweza kutoa ripoti kwamba Simba Sports inacheza vizuri katika eneo la goalkeeping, eneo la beki, lakini pia bila kusahau eneo la kiungo, lakini eneo linalomwangusha ndani ya timu ni eneo la ushambuliaji, na sasa wameweza kuinasa saini mshambuliaji huyu ambaye anakwenda kuongeza nguvu, anakwenda kutoa kitu kingine ndani ya kikosi cha Simba kuungana na kina Fred Michael Kouablan, Steven Mukwala, ambapo mpaka sasa Fred Michael Kouablan, Ayub Lankledi na Fabrice Luamba Ngoma wapo kwenye hatihati ya kupigwa chini na Simba Sports kwa ajili ya ingizo hili jipya. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili huu mpya wa Simba Sports, Lionel Ateba, mshambuliaji raia wa Cameroon.